Mtazamaji, jioni hii ya leo Kenya iko kwenye hali ya tahadhari kufuatia ripoti za ugonjwa wa Ebola uliosababisha kifo cha mvulana mmoja katika taifa jirani la Uganda. Tayari serikali imeweka mikakati katika mpaka wa Busia na Malaba kuzuia ugonjwa huo hatari kuingia humu nchini. Enoch Sikolia na mengi zaidi.
Mvulana huyo wa miaka 5 alifariki akipata matibabu katika hospitali moja nchini Uganda. Ni kifo cha kwanza kuhusiana na Ebola ambacho kimeripotiwa Uganda, wakati ambapo taifa jirani la DR Congo linaendelea kushuhudia mlipuko wa maradhi hayo.
A blood sample was drawn and sent for testing at Uganda Virus Research Institute very early on the morning of June 11th, and the sample tested positive for Ebola.
Mvulana huyo wa Kikongo alisafiri kutoka DRC siku ya Jumapili na kuingia Uganda pamoja na jamaa wake ili kutafuta matibabu. Kulingana na Wizara ya Afya ya Uganda, nduguye wa miaka 3 na nyanyake mwenye umri wa miaka 50 wamepatikana kuwa na virusi vya Ebola. Aidha, kwa mujibu wa wizara hiyo, watu 8 waliokutana na familia hiyo wanatafutwa. Ni hali ambayo imewacha maafisa wa afya nchini Kenya mbioni kuhakikisha wanaziba mianya dhidi ya ugonjwa huo hatari. Katika maeneo ya mpakani ya Busia na Malaba, maafisa wa afya walijibidiisha kuhakikisha hakuna yeyote aliyeingia nchini bila kuchunguzwa. Maelfu ya watu hupita mpakani Busia na Malaba kila siku kuingia au kutoka nchini.
Tulikuwa tunasikia ikiwa Kongo, saa hizi imekuja Uganda, Kasese. Kasese sio mbali na Kenya.
Ingawa ugonjwa wa Ebola umegunduliwa katika taifa jirani la Uganda, wataalam wanasema kwamba hali hiyo sio ya kuwatia hofu wa Kenya.
Lazima tuweke mikakati yenye itahakikisha kwamba wale watu hawataweza kuingia Kenya bila sisi kujua.
Daktari Peterson Wachira alikuwa miongoni mwa maafisa wa afya 170 walioenda nchini Sierra Leone mwaka wa 2014 kupambana na Ebola, na anasema kutokana na uhusiano wa kibiashara na kijamii uliopo baina ya Wakenya na Waganda, taifa lazima liwe macho.
Hivyo ni kuwa Sisi wa Afrika tunapenda kusalimiana sana. Kama kule kuna tamaduni za ukiwa mgonjwa, sisi wote wa familia tunakuja tukikuwekelea mkono kwa kichwa. Kwa hivyo sasa wewe ulikuwa unakuwa mgonjwa, unaanza kusweat, sisi wote tunakuja tunakuwekelea mkono, tunaenda naye. Na hivyo ndivyo iliweza kumaliza kama familia mzima.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.